Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe yale ambayo yametufikia katika meza yetu ya habari. Naomba tu kuweze kunifuatilia kabla ya kuandika comment yoyote ili tuchanganue siasa hizi zinamaanisha nini. Sasa aliyeanzisha movement inayoitwa Linda Mwananchi sio mwingine ila tu ni katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, pia seneta wa kaunti ya Nairobi, pia ni naibu kiranja wa walio wachache katika bunge la seneti Sifuna mwenyewe. Na kama ama miongoni mwa wanasiasa ambao naheshimu sana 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 ni Edwin Sifuna, kwa sababu nimekuwa nikimfuatilia lakini sijasikia mahali popote akijiita mimi ni mheshimiwa Edwin Sifuna. Hapana, yeye anasema mnaniona vizuri, mimi ndio Sifuna. Sijasikia mahali akisema honorable ama mheshimiwa, yaani mtu mnyenyekevu haswa kwa uongozi. Lakini sasa back to serious business. Sifuna amefukuzwa katika movement ya Linda Mwananchi aliyoanzishwa, amefukuzwa kwa sekta ya uongozi wa movement hiyo ya Linda Mwananchi. Kivipi? Naomba sasa nikusome haya unavyotazama kwa skrini yako. Huyu anaitwa Godfrey Osotsi, seneta wa kaunti ya Vihiga. Amesema hivi kulingana na kenyans.co.ke. Haya ni maneno yake ambayo yameandikwa. I no longer want to be the deputy party leader for ODM. I'm now the deputy party leader of Linda Mwananchi and James Orengo is the acting party leader. Umesikia? Sasa hapo ndio nimetoa habari ambazo tunaenda kuchanganua. Huyu ni Godfrey Osotsi, amesema yeye hataki kuwa naibu kiongozi wa chama cha ODM, ila tu sasa hivi yeye ni naibu kiongozi wa muungano wa Linda Mwananchi, penye gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo anaongoza kama kiongozi wa movement hii ambayo inaitwa Linda Mwananchi. Sasa Edwin Sifuna aliyeanzisha movement hii yupo wapi haswa katika uongozi? Hayupo. Party leader James Orengo, deputy party leader Godfrey Osotsi. Sasa Sifuna ni kama amefukuzwa katika sekta ya uongozi kwa movement hii ya Linda Mwananchi. Hayo ndio tunaenda kuchanganua. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, maybe unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati wowote ule tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa ikiwa hawa wamepata nafasi za uongozi za kushikilia haswa kwa Linda Mwananchi, je, Sifuna yupo wapi? Na hii inamaanisha nini? One, Sifuna sio mwanasiasa ambaye anamezea mate uongozi. Tumekuwa tukimsikia mara nyingi akisema ya kwamba ikiwa ni kuungana na Rigathi Gachagua, ikiwa ni kuungana na Stephen Kalonzo Musyoka, ikiwa ni kuungana na Dr. Fred Matiang'i ili kumuondoa adui wao wa kisiasa mamlakani Ruto, wacha kiumane waungane. Huku sehemu hii nyingine akina Caleb Amisi, akina Gen Z wakiendelea kumsukuma Sifuna kuwania urais 2027.
Na Sifuna akasema ya kwamba yeye hataki kuwa kwa debe, watu wengi waonekane kwa debe na Ruto atapita, wanastahili kuungana. Sasa ikiwa James Orengo ndiye atakuwa party leader vile huyu Godfrey Osotsi ameanika, kumaanisha Orengo huenda atakuwa kwa debe kuwania urais 2027, na hata ashatangaza hadharani. Sifuna is not interested sana kwa uongozi ama kung'ang'ana eti lazima iwe juu iwe chini, upande wa kushoto upande wa right hand side lazima sijui niwanie urais. Yeye hana hizo vitu. Ndio maana nikaanza kwa kusema ya kwamba Sifuna ni mmoja wa viongozi wale ambao hawapendi kusema eti wao ni waheshimiwa ama honorables. Sasa huenda hii inamaanisha Orengo huenda atawania kiti cha urais akitumia Linda Mwananchi. Najua siasa zinaendelea kubadilika kila wakati, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanasema ya kwamba Sifuna ni moto wa makaratasi, utafika mwisho. Lakini Edwin Sifuna siasa zake zinaendelea kuwa elevated every day, zinashika kasi kila mahali, na mikutano ambayo amekuwa akiifanya ameifanikisha kuifanya na kujaza, hata kutuma signals kwamba yeye ndiye ODM halisi. Hawa wengine waking'ang'ana kusambaratisha viongozi, kumfukuza, sijui nini, kufanya hili kufanya hili, ni kuharibu chama cha ODM. Nimeona baadhi ya Waislamu wenzetu, kina dada zetu na ndugu zetu, leo walikuwa na likizo yao siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026. Wakasema ya kwamba hao viongozi wengine ambao wamesalia kwa ODM wanaharibu chama cha ODM. Akina Gladys Wanga, akina Junet Mohamed vile wamedai, akina Oburu Odinga, na sasa wameungana na Edwin Sifuna, kumaanisha Sifuna anaendelea kuvuna hata zaidi, haswa katika sekta ya uongozi. Na huyo ndiye kiongozi watu wengi wanataka, mwenye hana interest za kuwa na nyadhifa za kushikilia. Huyu akipewa tuseme nafasi ya kupeperusha bendera, haswa mrengo upinzani, wamuunge mkono wote, waseme wewe, hatujasikia kesi zako za sijui ufisadi ama kulaumiwa hapa na pale, tunakusupport. Mapema asubuhi na mapema, ile yenye mulisikia Tanzania eti alipata asilimia 98, tutaiandikisha Kenya kupitia Edwin Sifuna. Yeye ajionyeshi, hasemi yeye ni mheshimiwa, hiyo viwango viwango, yeye is not interested with them. Is somebody who is focused, somebody who is ready to transform this country when it comes to leadership affairs and service delivery. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika sekta ya siasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload added a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.